Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naishukuru serikali kwa kutupa bilioni 11 kwa ajili ya kulipa fidia wananchi wale waliokuwa uwanja wa ndege wa KIA waweze kuondoka. Lakini kumejitokeza changamoto ndogo ndogo, baadhi ya wananchi kufanyiwa tathmini ndogo kulingana na hali halisi na baadhi yao kusahaulika. Changamoto ambayo pia Mheshimiwa Makamu wa Rais aliagiza Wizara ya Uchukuzi ifanyie kazi. Je, ni lini sasa serikali itamaliza changamoto hii ikiwa ni pamoja na kurudia tathmini wale ambao walifanyiwa tathmini sio sahihi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, tulifanya uhakiki kwa baadhi ya waliolalamika kwamba walipunjwa malipo yao katika uwanja wa KIA, lakini kwa kuwa Mheshimiwa mbunge ameleta hoja hiyo, tuko tayari kama kuna malalamiko mengine kuyapitia upya ili waweze kupata stahiki zao.
Mheshimiwa Ntropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wa wilaya ya Kyerwa na Karagwe ambao kwa muda mrefu waliambiwa wasiendeleze maeneo ambayo yako karibu na barabara ambazo ni barabara kutokea Mgakorongo kwenda mpaka Murongo, zikiathiri kata za Kibale, kata za Bugara na maeneo mengine. Ni lini sasa fidia hizo zitatoka kwa ajili wapisha hayo maeneo ya uendelezaji wa barabara, kwa sababu wameshindwa kuendelea na maendeleo au kufanya chochote kwa sababu ni ISHU ya muda mrefu?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru.
Kama nilivyosema kwenye maelezo wakati namjibu mwenye swali la msingi, tupo kwenye hatua mbalimbali viwanja 15 nchini ya utoaji wa ardhi. Pamoja na hoja aliyoisema Mheshimiwa mbunge, tutaingiza tufanyie tathmini tuone hatua bora kuweza kwenda nayo ili kuweza kufanyia kazi hoja za wananchi hao.
Mheshimiwa Pareso.